Oh my God. Oh my God. Oh my God. Jesus. Jesus. Tulisema na tunazidi kusema na tutazidi kusema. Mkutano wowote ambao ni wa Mungu, ukiwa kwa huo mkutano, make sure uko kwa anga moja na wengine. Make sure uko kwa anga moja na wengine. Sio eti wengine wanasifu, wewe unaangalia watu vile wanapita na mafurumbanya. Wengine wanaabudu, wewe huko unaenda kununua miwa. Wengine wamepiga magoti wanaomba, wewe unasalimia wenye wanapita. Make sure uko kwa anga moja. Make sure, narudia, make sure uko kwa anga moja na wengine. Sasa ona hawa, they are praising. Na niko 100% sure huyo jamaa ambaye amekuja kaguza hiyo stand alikuwa anafanya tu vitu zake, hata hakuwa pamoja na hao. Yes, ako kwa huo mkutano, lakini kiroho ako hapo kimwili. Huyo jamaa ako kwa huo mkutano kimwili, kiroho hapana. Na shetani anapendaga watu kama hao. Shetani anapenda kutumia watu kama hao. Imagine ameenda akaguza tu hiyo stand tu, hata hakuguza na nguvu. Aliguza tu hivi kidogo tu hivi tu, na wamama wakaanguka, which means ni Mungu alikuwa ameshikilia wamama. Ni Mungu alikuwa ameshikilia wamama. Praising and worship. Ni Mungu alikuwa ameshikilia. Maana hiyo stand inaonekana haikuwa strong, but God ndiye alikuwa amewashikilia. Na lakini penye kuna Mungu lazima kuna shetani. Ni wewe kufanya juu chini umuondoe huyo shetani hapo. So shetani alikuja akaingia kwa huyu jamaa, akaanza kusema wacha nicheze na Mungu kidogo. Wacha nifanye na Mungu mchezo kidogo. Shetani akakamata mawazo yake na akili zake, akaenda akaguza hiyo stand. Hawa mama wakajipata chini. Shetani akafurahi. Shetani alifurahi. Shetani alifurahi. Na ukumbuke labda hawa mama vile walianguka, utapata kuna mmoja aliumia mkono, utapata kuna mwingine aliumia mgongo, lakini shetani alishafurahi. Na huyu jamaa alitumika kwa sababu hakuwa pamoja na hawa, alikuwa tu kwa vyake. Shetani akapata hiyo nafasi akamwingia, akaenda akaguza stand, wenzake wakaanguka. Very bad. Ukiwa kwa mkutano wa Mungu, make sure mko kwa anga moja. Hata kanisani, pastor akiwaambia simameni Tuombe, make sure unaomba. Watu wakuje mbele ni waombee, waondolewe mapepo. My friend, make sure hapo penye umesimama unaomba. Maana pastor anapokuwa kule mbele na aanze kuombea watu, mapepo zikitoka, zitakuingia tu wewe kama unafanya vitu zako. Zitakuingia tu wewe mwenye unafinya finya simu ukiingia TikTok wewe. Hiyo pepo itatoka tu huko mbele na inakuingia. Kwa sababu watu wako kwa maombi, inafaa uombe. Lakini wewe unaenda unatafuta chakula, unaenda kwa simu, oh, una receive simu. Hilo pepo litoka huko mbele litakuingia. Maana your soul is weak. Hauko pamoja na wengine. Watu wakiondolewa mapepo, make sure penye uko unaomba lisije likakuingia. Maana hapo kanisani hakuna nguruwe yenye ile mapepo itatoka ingie, ni watu. Ni watu wako kwa hiyo kanisa. Ni mtu anaombewa kwa hiyo kanisa, pepo likitoka, nguruwe haiko karibu na hiyo kanisa, wala nguruwe haiko ndani ya kanisa. Ni watu wako ndani ya hilo kanisa. Kwa hivyo pepo litatoka tu na kukuingia wewe mwanadamu. So sijui huyu jamaa alifikiria nini kuangusha wengine. Yaani shetani anafanya kazi yake. Too bad. Too bad. Ikiwa kwa mkutano wa Mungu, make sure you are in the same spirit. Usikuje kuchanganya watu. Usikuje kuchanganya watu. Shetani hupenda yule ambaye amechanganyikiwa. Ndiye anapata nafasi ndani yake na kumtumia. Kwa sababu we niambie, wewe watu wanaimba, pia wewe unaimba. Shetani atapataje nafasi ndani yako? Na uko busy unaimba. Watu wanaomba, wewe unaomba. Shetani atapataje nafasi ndani yako na uko ndani ya maombi? No way. Hawezi. Penye kuna Mungu, pia kuna shetani. Ni wewe kumuondoa shetani. Ni wewe kumuondoa huyo shetani. Mungu atawale hapo mahali. Mchezo mchezo tu, napata mtu anapelekwa hospitali amevunjika. Na shetani naye anapendanga tu mabaya. Yaani anapendanga tu watu, shetani anapendanga tu watu waumie. Yaani shetani hapendangi kitu mzuri. Akipelekwa, akianza kukaa kwa wheelchair, shetani sasa anafurahi, niliwini Mungu, niliwini Mungu. Fanya kile wenzako wanafanya ukiwa kwa mkutano wa Mungu. Hata ukiwa kanisani, fanya kile ambacho wengine wanafanya. Mkuwe kwa anga moja. Sawa.